Nilivyoeleza leo sitaki kusema kwamba tumefunga, lakini tunasherekea miaka 5 ya mafanikio ya utekelezaji wa kampeni ya usafi ya afya na usafi wa mazingira ambayo tulizindua mwaka 2017 jijini Dodoma na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ni rais wetu. Kampeni ile lengo lake ni kutaka kuongeza idadi ya kaya za Watanzania ambazo zinatumia vyoo bora. Kwa hiyo ndio tukaichukulia, tukaja na thimu ya usichukulie poa, nyumba ni choo. Kwa sababu Watanzania wengi tulikuwa tunaona choo ni sehemu ambayo haitaki kupewa kipaumbele, ni sehemu ambayo ni chafu. Kwa hiyo tukawa na ongezeko pia kubwa la magonjwa ya kuambukiza ikiwemo kuhara, kuhara damu, kipindupindu, magonjwa ya ngozi pia ya fangasi kwa sababu ya hali ya uchafu inayosababishwa na ukosefu wa vyoo bora. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba miaka 5 ya utekelezaji wa kampeni ile tumeweza kupata matunda bora. Tumeongeza idadi ya kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 37 mwaka ule 2017, 16, 17 wakati tunazindua mpaka asilimia 72. Kwa hiyo ukiangalia katika kaya za Watanzania, katika kila kaya 100, kaya 72 zina vyoo bora. Lakini WHO na shirika la kimataifa UN wanasema lengo ni kuwa na asilimia 100 kila kaya, kila mtu, kila mahali anapaswa kuwa na choo bora. Kwa hiyo hatujafanya vibaya, ni kampeni ambayo kwa kweli tumeitekeleza kwa mafanikio makubwa. Lakini kipekee pia kuna lengo kujisaidia ovyo barabarani, popote, vichakani, tulikuwa ni asilimia 5.7, tumeweza kupunguza kutoka asilimia 5.7 mpaka asilimia 1.4. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi kwamba haya ni mafanikio makubwa, lakini kazi bado ipo. Nimeeleza shule zetu, kwanza vyoo havitoshi kwa ajili ya wanafunzi, lakini pili vyoo ni vichafu. Kwa hiyo awamu ya pili ya kampeni hii tutajikita katika jamii, lakini pia tutajikita katika kuhakikisha shule zetu za msingi na sekondari zinakuwa na vyoo bora. Kwenye vituo vya kutoa huduma za afya pia tunahitaji kuwepo kwa vyoo bora pamoja na vifaa vya kunawa mikono. Kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tunawashukuru wadau wetu ambao ni ubalozi wa Uingereza, shirika la World Bank, shirika la World Bank, Benki ya Dunia, UNICEF. Lakini kampeni hii pia imetekelezwa na wizara mbalimbali, Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Maji. Lakini waandishi wa habari tunawashukuru sana na watekelezaji wetu Clear Consortium, pamoja na balozi wetu wa Nyumba ni Choo. Mlimuona Mrisho Mpoto alivyohangaika, amepita kila halmashauri nchini Tanzania kuhimiza Watanzania kuwa na vyoo bora. Na nimesema amefika mpaka kule kwetu Tanga, amekuta sisi bwana watu wa pwani huku ambao tunakaa mwambao wa pwani, mambo yetu sisi tunamaliza baharini tu. Kwa hiyo pia sasa hivi karibu kaya nyingi za mwambao wa pwani sasa hivi zina vyoo bora. Mambo ya kwenda baharini tulishaacha siku nyingi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tuwe na utamaduni. Ni swala la behavior, si Kiswahili nitahitaji attitude, tabia na mtazamo kwamba nyumba ni choo. Pita kwa Watanzania, utaenda sitting room, nyumba nzuri. Sasa bana, nenda kaombe uingie chooni kwake, ni kuchafu hakufai. Kwa hiyo nyumba ni choo, tunasema nyumba hata iwe nzuri kiasi gani, umevaa vizuri, umependeza, kama nyumba yako, kama choo chako sio safi na salama, basi tunaomba ujitazame, ujitafakari, ujirekebishe ili uweze kuwa na choo bora. Tutaweza kuepusha magonjwa ya milipuko na magonjwa haya ya kuambukiza, kwa mfano kipindupindu. Na nafurahi sasa hivi kipindupindu kipo katika mkoa mmoja, halmashauri moja, Rukwa, na ni Nkasi Rukwa, lakini hakuna kipindupindu sehemu nyingine. Kwa hayo ni mafanikio makubwa. Wakati tunaingia kipindupindu Dar es Salaam kila siku kipindupindu, lakini sasa hivi tunafurahi karibu miaka 3 4 kipindupindu kimekoma nchini Tanzania, kasoro Rukwa na Nkasi. Lakini Nkasi, Rukwa. Lakini ukifuatilia pia ni upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yale. Kwa hiyo kwa mwelekeo wa Rais Samia tunaamini kabisa tutaweza pia kuondoa tatizo la kipindupindu kabisa nchini Tanzania.